Sana ya vijana wetu wa machinga. Tutumie kauli nzuri hata kama tunaamua kuwahamisha. Watu wa serikali, msiamue kuamua tu kiolela. Kuna maeneo mengine hata tukiwaacha wa machinga hatuathiriki chochote. CCM oye! Hata tukiamua kuwaacha, kwa sababu kuna maeneo nimekuta machinga wanabugudhiwa, hata hakuna barabara kuu, ni uchochoroni kabisa. Yupo kijana Mtanzania anakusanya shilingi 100 100 apate kujikimu. Mnataka tukabwe? Lakini kwenye mambo ambayo yanaendelea kuwa changamoto na kero kwa wananchi ambao wamempa dhamana Mheshimiwa Rais kuongoza nchi, hatuwezi kuendelea kunyamaza kuona wananchi wanyonge wanaendelea kuumia. CCM oye! Niwaambie tu, kuitafuta dola sio jambo jepesi. Jukumu letu ni kuilinda baada ya kuitafuta. Sasa msisababishe tupate ugumu kwenye chaguzi kwa sababu ya matashi wenu. Hapana, hatuwezi kubali. Chama cha Mapinduzi ndio kimeshika dola. Jukumu letu ni kusimamia utekelezaji wa ilani, sio kuacha watu wanabugudhiwa. Hapana, ni kundi la vijana, vijana walala hoi ambao wanajikusanya shilingi moja moja kupata kipato. Leo wanaumizwa, wananyang'anywa vitu, wanavunjiwa ovyo ovyo vibanda. Hatuwezi kuruhusu. Tunampa wakati mgumu mheshimiwa mbunge kutafuta kura, tunampa wakati mgumu madiwani wetu kutafuta kura kwa sababu tu ya mtu mmoja anaenda kuamua hatima ya watu wengi. Haiwezekani. CCM oye! Kwa kama Chama cha Mapinduzi, na mimi ndiye mtendaji mkuu wa shughuli zote za Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya hii, sitaweza kuvumilia kuona ujinga unafanyika kuathiri maisha ya wengi. CCM oye! Tunaijua Tunduma, na ndio maana Tunduma wakaamua kumleta kijana kwenye Tunduma. Ndio maana Tunduma wakaamua kumleta wilaya ya Momba, wakaamua kumleta kijana, kwa maana tutasema lugha inayofanana, sio kuchekeana. CCM oye! Muda wa kuchekeana umeisha. Tuisimamie serikali itekeleze wajibu wake, lakini wakati mwingine tunapotekeleza tuangalie maslahi ya wengi.